Bila shaka we ni mzima wa afya. Asante kwa kusubscribe channel yetu ya Kito. Basi leo tupo kwenye upande wa sport, na leo kwenye upande wa sport tunaenda kuangalia swala zima la mpira wetu wa Kitanzania. Ukiachana na swala la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kuhusishwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria The Young Africans, kumeibuka na tetesi nyingi zikidai kwamba kiungo huyo matata kabisa wa Simba tayari ashajiunga na watani zao Young Africans. Basi kwa kulingana na taarifa hizo bado hazijatokea, hazijawa official. Kito Media halitohusika na jambo lolote kuhusu hilo, ila kuna taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni zinadai kwamba klabu ya TP Mazembe ya nchini Kongo imewahitaji nyota wawili wa Young Africans ambao ni Fei Toto na Bakari Nondo Mwamnyeto. Basi Kito Media ilifuatilia jambo hili kwa umakini na ikagundua ni kweli klabu ya TP Mazembe inawahitaji nyota hao kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Ila za ndani ndani kabisa, ndani ya kapeti, inasemekana kwamba klabu ya Simba imeungana na klabu ya TP Mazembe ili iweze TP Mazembe iweze kuwasajili nyota hao wawili na iwatoe kwa mkopo klabu ya Simba. Sasa ukiangalia beki Bakari Nondo Mwamnyeto ndio anahitajika zaidi na Simba ili kwenda kuungana na Pascal Wawa au Josh Onyango au Kennedy Juma. Basi ukiangalia utajiri wa Mo na mmiliki wa TP Mazembe, kuna urafiki ambao upo tayari hapo ulishatengenezwa. Kwa hiyo ile ni dili tu linatengenezwa ili kama Yanga watamuuza TP Mazembe huyo Faisal Salum Fei Toto au Bakari Nondo Mwamnyeto atolewe moja kwa moja kwa mkopo kwenye klabu ya Simba. Kupitia kwa ukurasa wa msemaji wa Simba Haji Sunday Manara ameandika, Simba huwa haifanyi propaganda katika mambo ya usajili, inafanya kweli. Kile kilio cha Morrison kilikuwa cha mtoto. Shughuli ipo Disemba 15 dirisha dogo litakapofunguliwa, na hapo ndio utakapojua propaganda ni ipi na ukweli ni upi. Ila bomu tutakalolishusha hawatalikimbia, watakimbia FIFA, wataenda hadi UNICEF kudadeki. Ni Haji Manara huyo ameandika. Basi mpenzi mtazamaji, uwe ukiweza kuangalia kwa jicho la tatu, unaweza kuona kabisa hapo kuna uwezekano kama Young Africans wataamua kumuuza Fei Toto au Bakari Nondo Mwamnyeto, basi moja kwa moja huenda akajiunga na klabu ya Simba. Hakika hilo litakuwa ni bomu kubwa sana, litawaumiza wengi, hasa kama jambo litakuwa ndo hivyo. Na hata jambo la Clatous Chota Chama kama litafanikiwa na akafanikiwa kujiunga na Yanga, basi litakuwa na yeye bomu kubwa. Ikumbukwe kwamba hii vita ya kubadilishana wachezaji baina ya kugombania wachezaji baina hizi timu mbili halijaanza leo wala jana, ni jambo ambalo lipo tangia enzi na enzi. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kutizama video hii. Endelea kuwa nami mtangazaji wako, msimuliaji wako Chris Mukuta. Asante.